Must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kulingana na habari ambayo imetrend siku tatu ni kuhusiana na wanajeshi kutaka kumwondoa William Ruto kwa ofisi kupitia njia ya military coup, kulingana na habari ambayo Raila Odinga alizungumza siku mbili ambazo zimeweza kupita. Ni habari ambazo zimekataliwa na hata Ministry ya Defense imesema kwamba ni habari ambayo si ya ukweli, lakini pia ni habari ambayo Raila Odinga baadaye alipoona mambo yameanza kuchemka alirudi na kusema kwamba yeye alikuwa anazungumzia kuhusu Gen Z kuweza kumuondoa William Ruto kwa ofisi. Lakini ukumbuka kwamba ukiangalia, kama uliangalia gazeti, magazeti yalikuwa anasema kwamba military coup, na hakuna military coup ya Gen Z. Gen Z hawezi kuwa military, Gen Z hawezi fanya military coup. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo na kama alipo basi laja. So hatuwezi sema maneno yake Raila Odinga ni ya uongo ama ni ya ukweli. Lakini pia ukiangalia katika mitandao ya kijamii watu wengi pia wameanza kusema kwamba nimeona watu wengi wameanza kumkumbuka bwana aliyekuwa Chief of Defense Ogolla, Francis Ogolla, ambaye alipoteza maisha yake mwaka jana kupitia kwa ajali ya ndege ambayo iliweza kuanguka na ikaweza kumuua yeye pamoja na wanajeshi wengine. Lakini pia hiyo jambo ambalo lilitokea wakati wa kifo chake Francis Ogolla, mpaka leo hii hatujaweza kuambiwa. Tuliambiwa tu kuna watu ambao wamepewa hiyo jukumu ya kufanya investigation. Mpaka leo hii hatujaona ripoti yoyote ni nini kilisababisha ndege yao ikaweza kushindwa kutembea na ikaanguka ikawaua. Na ukikumbuka vizuri, kama unakumbuka vizuri, tulikuwa tumeambiwa kwamba kuna senior government official ambaye alikuwa amesafiri na ndege ambayo Ogolla angetakiwa kusafiri naye, Chief of Defense, lakini akapewa ndege ingine ambayo alisafiri nayo ambayo ndio ilisababisha kifo chake. Sitaki tuingie kwa hiyo story ya Ogolla kabisa mtazamaji wangu, lakini ni mambo tu ambayo Wakenya wanazidi kujiuliza baada ya Raila Odinga kusema kwamba kulikuwa na military coup. Although Raila Odinga baadaye alirudi na kusema kwamba alikuwa anazungumzia vijana wa Gen Z, lakini vijana wa Gen Z hawawezi fanya military coup. Nataka tuangalie hii story yote kwa undani tena zaidi, kwa sababu ni story nzito ambayo Wakenya wanazidi kuizungumzia mpaka leo hii mtazamaji wangu. Lakini kidogo tu kabla sijaendelea kukufahamisha mengi zaidi ambayo huyajui mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana. Kama Team Jtany Daily Politics, na niwaombe Team Jtany Daily Politics, vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile.
na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana mtazamaji wangu, nataka tuingie ndani tuangalie mambo ambayo Raila Odinga aliyazungumza. Jambo la kwanza mtazamaji wangu, Raila Odinga alisema kwamba yeye ndio alimsave William Samoei Ruto asifanyiwe military coup, ambayo ni uongo, kwa sababu sidhani kama Raila Odinga angeweza kumsave William Samoei Ruto, kwa sababu alijua direct kwamba William Ruto aliiba kura zake, kwa sababu alikuwa anatuambia kwamba kila siku William Ruto aliiba kura zake. Kwa hivyo mtu ambaye aliiba kura zako utamsaidiaje asifanyiwe military coup? Si ndio utakuwa unafurahia zaidi. Kwa hivyo hapo Raila Odinga ametudanganya, na ndio maana hii gazeti ambayo leo Daily Nation wameweza kuichapisha inasema kwamba ama The Standard, sorry, The Standard wamechapisha gazeti leo ambayo inasema kwamba hapo juu unaona kwamba inasema kwamba Falling Kenyans, na ikamweka Raila Odinga pale pamoja na William Ruto, wakisema kwamba hawa watu wawili wanawaona Wakenya kama wajinga, ama wanawaona Wakenya kama wajinga, kwa sababu mambo ambayo wanayafanya na mambo ambayo walikuwa wanatuambia hapo nyuma ni mambo mawili ambayo hayaendani kabisa. So hii inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, hata going forward mtu kama Raila Amolo Odinga hatakuwa mtu wa kuaminika tena, kwa sababu anazungumza tu. Sasa hivi Raila Odinga alikuwa anatuambia kwamba William Ruto hata apewe miaka 100 hakuna chochote ambacho anaweza kibadilisha, lakini saa hii anatuambia kwamba William Ruto ni mzuri kabisa. Bado anatuambia kwamba yeye hajawahi shindwa kutoka 07 2013 hajashindwa, 2017 hajashindwa, 2022 hajashindwa, lakini huyo mtu ambaye amekuwa akisema kwamba amemuibia ako na yeye pale, wako ndani ya serikali. Unajua kuna michezo ingine mtazamaji wangu inafanyika hapa nchini Kenya ambayo inashangaza, kwa sababu mpaka leo hii ukiulizwa opposition ni nani Kenya na serikali ni nani, huwezi ukasema, kwa sababu ukiangalia majority leader katika National Assembly ni Kimani Ichung'wah ambaye hako kwa serikali. Ukiangalia minority leader katika National Assembly ni Junet Mohamed ambaye yuko kwa serikali. Sasa hata unachanganyikiwa kwa sababu minority anafaa kuwa kwa opposition, sio kwa serikali. Sasa wakiwa kwa serikali wote inamaanisha kwamba hakuna kitu kitapitishwa parliament, ama hakuna kitu watakuwa wana reject parliament, wanakubali tu kila kitu ambacho kinakuja pale, kwa sababu wote wako upande moja. Sijui kama unaona kama huyo ni shida mtazamaji wangu, na hiyo ni shida kubwa sana ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. So mtazamaji wangu,